Kwenda kuchinja mnyama wetu anaitwa Tripoli. Tunaenda kumchinja pale ili shughuli tukifika Jumapili basi tutakuwa na biriani letu tukao tunakula zile nyama tu.
Bwana, hamasa ndo zimeanza, tuambie wana Simba mmepokeaje hamasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Tripoli?
Hamasa kwetu hata kama tusingefanya hamasa bado uwanja utajaa. Si tunafanya hamasa kwa sababu tumezamilia ubaya. Na mtu akizamilia ubaya lazima kweli ubaya uonekane. Haiwezekani umezamilia ubaya lakini unaonekana huyo mtu kila muda unamchekea, wewe unakuwa sio ubaya. Hiyo inakuwa kimvuli cha ubaya. Sisi tumezamilia ubaya msimu huu. Sasa ubaya tunataka twende tuuanzishe rasmi siku ya leo pale Kibaha. Tunaenda kwenye mpaka pale wa Dar es Salaam na wapi? Na mkoa wa Pwani. Na ile shughuli tunaenda kuifanya mkoa wa Pwani, maana tunapita mpakani pale. Tunaenda kuifanyia moja kwa moja mkoa wa Pwani. Si ndio sehemu ya Wazalamo? Sasa shughuli tunaenda kuifanyia pale. Yaani unajua Ahmed Ally huyu sijui nani alimpa hili neno la ubaya ubwela. Afu mambo yake anafanya kizalamo zalamo zalamo zalamo, alafu yeye Mmakonde anawasababisha mpaka wazungu wanaita ubaya ubwela. Nilisikia kule walipokuwa kule wapi? Tripoli kule Libya, walitembelewa na nani kule? Aubin Kramo, ule mchezaji wetu ambaye hakutupa mafanikio hapa baada ya kupata injury, lakini alienda pale. Sasa sijui kama kuna timu anacheza pale ama la, lakini naye pia alilazimishwa pale kuita ubaya ubwela, na yeye ameita ubaya ubwela. Kwa hiyo inaonekana mpaka wazungu wanajua kuita ubaya ubwela. Sasa hii neno ubaya tunataka tukalitimize kwa vitendo, sio kwa maneno. Tukilitimiza kwa maneno tutakuwa tumekosea. Tunataka tukatimize kwa vitendo. Na Ahmed Ally anajua kabisa siku zote ngariba huwa ataili mwali barabarani wala sebuleni wala chumbani. Ngariba huwa anataili mwali kule kwenye misitu, na sasa ndo tunaenda sehemu rasmi ya kwenda kumtaili huyu Tripoli. Aje hapa akiwa tayari kashanyua kipala, asubiri sare zake tu.
Mechi ya kwanza iliisha sare, mechi ya pili mnakwenda kwa namna gani kuhakikisha mnamtoa na muingie katika hatua ya makundi?
Mechi ya kwanza imeisha sare, ile sare kwetu tumeshinda. Lakini tukirudi kwenye makaratasi sare ile ni nzuri sana kwao kwa sababu ni suluhu ambaye haina magoli. Maana wao wakija hapa wakipata sare yoyote ya magoli wamequalify kwenda hatua ya makundi. Lakini niwaambie tu Simba kwenye hatua hizi hajawahi kupepesa macho. Ukiacha hii misimu mitatu iliyopita Simba tulipoteza sindano, tulishindwa kuiona mbele ya jua kali. Sasa tutaiona kwizani. Sasa mwaka huu hata ikiwa kiza Simba inaonekana, kwa sababu Simba thamani yake ni sawasawa na madini ya Tanzanite, ambaye madini hayo hayapatikani kokote pale kwenye bara lolote pale, yanapatikana Tanzania peke yake. Sasa thamani ya Simba sawa na Tanzanite. Nani atatukwamisha? Nani atatufanya sisi tusifanye yetu? Kwa hiyo tutarudi kwenye ubora wetu ambao tuliufanya katika misimu mitano iliyopita. Hatujawahi kuingia makundi kinyonge kama msimu uliopita, eti tunaingia makundi kwa aggregate, ile ni never. Wasahau kwa msimu huu. Ndio maana wenyewe walivyomaliza game wakaamua kufanya fujo pale nyumbani kwao. Walijua watachoenda kukutana na Simba sio kitu kidogo, watakutana na kitu kizito zaidi ya uzito. Tuna watu ambao wanaweza kucheza pira lolote lile, pira kokoto, pira jiwe, pira msumari, pira mchongoma, pira gorofa, yani pira tsunami lolote litapigwa pale. Kwa hiyo watakavyokuja sisi tutadili nao.
Bwana, msimu huu wawakilishi wa ardhi ya Tanzania wako wawili, nazungumzia Simba kombe la shirikisho na Young Africans kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mnatamani kumuona mtani wenu naye pia akiingia hatua ya makundi?
Ya, no doubt. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Sisi tupo kwa ajili ya kulipambania taifa, sio vilabu vyetu tu. Tunapochukua kombe linakuwa faida ya timu yako. Lakini unapochukua kombe kwenye ardhi ya Tanzania inakuwa tofauti unapochukua kombe la nje ya ardhi ya Tanzania, linakuwa na thamani ya taifa. Na kule haizungumzi Simba na wala haizungumzi Young African wala haizungumzi Mtibwa wala Ndanda, linazungumzwa taifa. Na ndio maana tunaenda bendera za taifa unaziona zinapepea tunapokuwa kule. Wenzetu walivyoenda kucheza na benki kule, wale CDE kutoka Ethiopia, uliona bendera ya timu ya taifa, watu walivaa na jezi ya timu ya taifa walikuwepo kule, kuna wanafunzi wanasoma kule, walikuwa wanapeperusha taifa lao, sio kitu kingine. Sio kwamba wale wote walikuwa mashabiki wa bwaga bwaga, wale walikuwa mashabiki wa pande zote za hapa ndani, ila wenzetu wana ushabiki wa kishamba. Kwenye ukweli hawataki kusema ukweli, lakini mimi binafsi nawatakia kila laheri, wakapambane. Matokeo waliyopata pale ni mazuri, lakini bado ni mabaya kwenye mpira. Wakapambane, sio kila rahisi rahisi tu kuqualify kuingia makundi. Wasione kama muda wote watapata mchekea. Wakapambane, wafanye vizuri ili mradi waliwakilishe taifa, na waache masuala ya kubeza beza Simba. Simba ndo giant hapa Afrika Mashariki, sio kwa Tanzania tu. Sisi ni namba moja kwa Afrika Mashariki. Huyo Mazembe kwetu anasubiri. Wewe nani? South Africa tunazidiwa na Mamelodi tu. Vilabu vinavyobaki vote kwetu ni underground. Wewe nani unabisha? Algeria taifa kubwa, hakuna timu hata moja inatuzidi sisi kwenye renki. Wewe mwenzangu na mimi nani? Na ndio maana wametukimbia pale Lupaso, wameelekea kule visiwani. Sasa kule niwaambie, kuna wana Simba wengi sana wapo kule ambaye wao wanavyozungumza maneno mabaya, Simba wanaweza kawalipa kwa ubaya. Wakae waongee vitu vizuri, waelekee kwenye mechi yao wakapata matokeo. Lakini kama wataendelea kutuita panyarodi, kitakachowakuta kule Mwenyezi Mungu ndio atafahamu, sio sisi.
Kabla ya kwenda kwenye Panyarodi, umezungumza ushamba, ni ushamba gani ambao wanao?
Ushamba na uzungumza, msemaji wao alikuwa kijana mzuri sana wakati pale yuko Azam TV. Alikuwa anazungumza football muda wote, alikuwa amesimama kati. Lakini baada ya kuelekea bwawani na yeye amekuwa mvuvi rasmi. Ametoka kwenye uchambuzi, ameelekea kuwa mvuvi. Sasa ni muahidi, bora ukavue samaki wa baharini kuliko kuvua samaki wa vidimbwi. Samaki wa vidimbwi ni wale chura ambao wanabadilika kuwa samaki. Wale ni samaki ambaye ni hatarishi, hawafai kula wa mwanadamu. Sasa yeye ndo ameenda kula wale samaki, anavua na anakula. Ni muahidi abadilike, kwa sababu sisi tumetoka kule sare na Tripoli Libya. Yeye anasema kwamba Ana post clip kwamba wao walicheza na USM Alger kwenye finali yao kule Algeria. Wale mechi ilisimama zaidi ya mara tatu na viongozi wote wa CAF walikuwepo kwa sababu ya moshi. Wanasema Simba tumefanyiwa fujo tulalamiki. Acheni kulalamika. Sisi hatujalalamika kwa sababu ya moshi. Sisi tushazoea kucheza kwenye moshi, kwenye maji, kwenye mvua, kokote, hata kutupeleka kwenye shimo sisi tunacheza. Lakini tulicholalamika ni athari ya kutaka kutupotezea uhai wa wachezaji wetu. Hicho ndio tulicholalamika. Sasa yeye anasherekea wachezaji wetu kupigwa na chupa. Je, angetokea mmoja hapo amefariki? Yeye angeendelea kusherehekea? Ndio huo ushamba nimeuzungumza. Aache ushamba, azungumzie uhalisia, azungumzie Utanzania, aache mambo ya ajabu. Ndio maana mimi naombea dua wafanye vizuri washinde, lakini waache kutuziaki. Sisi wote tunajenga nyumba moja, hatutaki kugombea fito. Tunajenga nyumba moja. Nyumba ikiwa na mafundi 10, hiyo nyumba lazima iharibike. Fundi akiwa mmoja, wengine wote wao wanafunzi wamwangalie yule mmoja. Kwa hiyo sisi ndio tumesimama kule mbele. Watu heshimu, wasituziaki, watafika mbele. Lakini wakituziaki watabaki kuwa huko kupiga mark time tu.
Kile kitendo cha kuzungumza kwamba nyinyi ni panyarodi wote wanaocheza kombe la shirikisho, kwa upande wenu wana Simba, nyinyi mmelipokeaje?
Kwanza akaye akijua viongozi wa CAF na viongozi wa kidunia kiujumla hawakuangalia ile mechi yao pale waliocheza pale benki pale Ethiopia pale. Wewe timu ya benki, mashabiki wote ni wafanyakazi tu. Mpaka wapika ugali wa benki walikuja kuangalia mpira. Wameambiwa usipoangalia hii mechi kazi una. Wewe utakataa kuangalia mechi. Sasa unasema ulicheza na timu au ulicheza na kikundi cha wauni fulani. Sasa wao sio sema kujisifu. Mechi mmepata nafasi 20 mnafunga goli moja, mnakaa mnapiga kelele. Kwa hiyo niwaambie tu, mashindano ya shirikisho mwaka huu ndio yana hadhi ya African Football League, yana hadhi ya Champions League. Sio kwamba kule klabu bingwa walipo wao. Kule ni mashindano yanaonekana mepesi sana msimu huu. Kwa ndugu zetu National Real wameomba CAF ikiwezekana na wao wadondokee shirikisho ambao walikuwepo wakubwa wenzao. Ndio mashindano ambayo viongozi wa CAF na viongozi wa dunia wanaangalia hayo mashindano. Hawaangalii mashindano yale sasa hivi. Kwa hiyo National wanaomba kurudi huku.
Ahli anaomba kuja shirikisho.
Wanaomba National Real warudi huku shirikisho kwa sababu ndio wakubwa wenzao wenye thamani Afrika, wenye thamani kidunia wako huku. Wanakaje kule? Wewe hujawahi kupata tuzo yoyote Afrika, unarukaruka tu. Sisi tumepata tuzo ya mashabiki bora. Unajua kwa nini? Bara zima la Afrika lina nchi 54, lakini tuzo ya mashabiki bora imekuja wapi? Sio Tanzania. Ni heshima kubwa kwa taifa letu kwa sababu Simba hata ikifa leo mafanikio yake yataendelea kuzungumzwa milele na vizazi na vizazi. Wao mpaka leo wana mataji 30 ni fake, masaji yao ni 28, lakini hayo hayana faida kwa nchi hii. Kinachofanya uwe na faida ni kuweka ramani kwenye nchi yako na kuweka alama kule kimataifa. Hiyo itakuwa sababu kubwa ya wewe kusifiwa. Wao wanasifiwa kwa lipi? Bingwa wa kihistoria afu na alama yote ulioweka kwenye nchi hii. Wewe si kama kikundi cha wauni tu. Kwa hiyo Panyarodi nimwambie tu, wazazi walomzaeni wazee wenye hekima, wenye busara, aache maneno ya ubwagabwaga FC, azungumzie mpira. Unaposema Panyarodi na babake yumo Mzee Kamwe. Sababu Mzee Kamwe ni Simba kama sisi na ni mwanachama kama sisi. Kwa hiyo ukizungumzia Panyarodi na Mzee Kamwe manake yumo. Kwa hiyo aache maneno ya ziaka. Aliwatukana watu, aliwafananisha na maandazi hapo. Akaja akaomba lazi. Mimi sitaki aendelee kuomba lazi. Ni mtoto ambaye anajua kuzungumzia mpira, azungumzie mpira. Na akiona kule sio saizi yake, yeye hawezi kucheza ngoma kule wanacheza ngoma, aondoke. Aje kwa watu ambao wanapenda imani za dini, wanaswali muda wote. Aje huku. Sio anasema Ijumaa wanasoma dua, dua unamsomea nani? Wewe mpagani una dini unamsomea dua nani wewe? Hilo dua Mwenyezi Mungu apokei. So alivyoambiwa Ijumaa ni siku milango ya pepo inafunguka, basi Mwenyezi Mungu atapokea dua lao. Hata wakienda kusomea baharini ndio zidi wanaenda kujichomea msumari wa moto.